Si pesa tulichanga hapa mkiona na zikaenda kwake.
Kai Bosskhan, mambo.
Poa sana Slim Girl, what is going on?
Ni vile huko penye alienda leo kumeet mtandao, simu yake ilikuwa inakaa vibaya, akaulizwa alikuwa na dai za kutengeneza simu, akaambia watu, akasema Bosskhan alimchangia, yeye akasema hapana. Alafu tena akasema ulimtumia 6K peke yake, ndivyo alisema.
Jamani, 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 si pesa ilikuwa inaingia kwake. Aki watu sio watu hawana shukurani, si almost 50K hapa tulimchangia.
Alikuwa kwa Mwiti, ilikuwa kwa Mwiti, si kwa mtandao, ilikuwa kwa Mwiti.
Really? How people binadamu ni ungrateful.
Yes, really.
Hii pesa si pesa ilichangwa hapa tukiona
Ni ukweli, alisema hivyo kwa Mwiti.
Iliingia 20K na mimi nikatuma 10K na watu wengine wakamsindikiza na pesa nyingine. Si niliposti hata hizo video.
Ikawa 21, si ndio? Si ikawa 21.
Wow. Unaona binadamu
Ina maana hata kutengeneza simu because leo simu yake huko watu walikuwa wanamwambia
mpaka akasema enda kumfungulia huyu mwanamke wake biashara.
Hadi wakadance wakakiss, tukawambia bye.
Hivi ndo hii ina maana gani? Mimi siumii, nilitoa kwa moyo mmoja na sitaki kuiingilia kati, lakini kinachoniuma ni kwamba tenda wema nenda zako, lakini wema usizidi uwezo. Imagine mimi nilishamsaidia na nikasahau, lakini angalia namna malipo ambayo ya kitu ambacho ananilipa kwamba eti alipewa 6K na nyinyi wote mlikuwa ni mashahidi hapa, ni kuniharibia jina. Anyway, asante Mungu. Thank you Slim Girl. Thank you so much.
Sawa jirani, tuendelee na chai yetu.
Yeah, it's okay, it's okay.
Bye.
Bye. Afa jitokeze mtu mwingine hapa, naomba msaada. Hata uliye mavi aruke yapeperuke. Binadamu hamna wema. Uzuri sinaga namba ya M-Pesa. Pesa zinaingia kwako tukiona, na wewe ndo unanipa, wewe ndo unanipa umepata pesa ngapi, unanionyesha mpaka alituonyesha pesa hapa. Lakini angalia binadamu walivyokuwa wana shukurani. Nikukute kwa inbox yangu mtu yoyote yule au hapa juu uniambie namna unapitia magumu, utanikoma. Bora nionekane mbaya kwa staili hii hapa. Watu walidansi mpaka wakanyonyana, si mlikuwepo wakinyonyana mate hapa? Bena Softi akitoa ulimi mzito kama ulimi wa nyoka, akimuingiza kwa huyu mwanamke wake kidogo uingie kwenye pua, akimnyonya. TikTok kanaambia waangushe, nikawaangusha haraka sana baada ya kupata pesa. Si mlikuwa hapa? Hii dunia ina maneno bwana. Hey,